Nitajinyonga nirekodi kwa Duke. Tukapiga kule nyimbo imeenda. Shanisoma. Dogo aliposikia naye kafanya kapiga yake imekufa. Lakini wanaojifanya hawaamini kama mimi ndo mwanzilishi wa muziki, waache wasiamini.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV? Karibu kwenye exclusive interview ya Ngwenje TV. Mtangazaji wako anaitwa Mo Flavor. Behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anasababisha unapata picha kali na video iliyokuwa bora. Au vipi? Karibu. Ukoo wa Ngwenje TV umeamua kusogeza familia yake yote ili kuweza kujumuika na wewe kwa pamoja katika furaha na majonzi. So, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV, unapopata tukio lolote la kijamii unaweza kupiga simu namba 0653379018 au 0735080800 kwa tukio lolote la kijamii, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV. Leo kwenye exclusive interview ya Ngwenje TV tumemtimbia Dogo Dulla 6 Bullet.
M Records.
Yedede. Eh.
X2.
Walisema nitagharimu maisha yangu mimi kuwa naye, walisema sana nitagharimu maisha yangu mimi kuwa naye. Ah, ah, oh, oh, ah, ah, oh, oh.
Bwana, mambo vipi?
Inakuwaje kiongozi?
Kama kawaida.
Fresh fresh.
Kusema kweli mimi huwa nalia sana na wasanii wa Singeli. Unapowafanyia interview sauti zinakuwa chini, wakati mkisimama kwenye mkiwa jukwaani mnapiga zile show mna vibe kali. Mmoja wapo ni wewe. Una historia kubwa sana katika mziki wa Singeli, au vipi? Kwanza ningetaka tujue kabisa kwa nini wewe uliamua kujiita Six Bullet, ndio jina lako hilo Dogo Dulla nini? Yaani watu wajue majina yako kamili na kwa nini uliamua kujiita hivyo.
Kwanza cha kwanza napenda kusema kwamba jina langu nilikuwa naitwa Dogo Dulla, lakini ningeendelea kujiita Dogo Dulla ningefeli kutokana kuna msanii alikuja alikuwa anaitwa Dulla Makabila. Na maana bana kiamua nikachange nikawa Six Bullet na jina hata umelikubali limeenda na mpaka sasa hivi ndo naitwa hivyo.
Okay. Kwa nini uhofie wewe wakati tayari jina ndio tayari uko shalikamata na ulienda value sana katika mziki huu? Yeye ndo alikuwa anakuja nao sasa. Kwa nini uliamua kuchange au mshakutana kwamba bwana kwa nini unatumia hivi na vitu kama hivyo? Yeah.
Hamna, yaani nikizungumzia Dulla Makabila ni msanii aliyewahi kubahatika baada ya kutoa nyimbo yake ile Ujaulamba, aliwahi kubahatika, na maana yeye alitangulia. Mimi nilianza muziki lakini alitangulia kubahatika ni kutoka. Na maana kama ni change kwanza niachane naye aende na lile jina, mimi nitafute lingine.
Okay, bwana, watu wanapinga sana moja ya historia yako ambayo upo nayo na unaishi nayo kwamba wewe ndio mwanzilishi wa Singeli. Mimi nataka uweke wazi leo, au sio? Kwa mara nyingine tena, kwa sababu tulipiga story na Msagasumu alipinga, lakini pia tulipiga story na MC Sudi, Aidi Kapala, wote walipinga kauli ya kusema wewe kwamba ndio mwanzilishi wa Singeli. Lakini kuna baadhi ya watu wengine walisema kwamba wewe ulikuwa na mtu ambaye unacheza naye, sijui unamchezesha au ukiimba na vitu kama hivyo. So likaja title kutokana na yule mtu ambaye aliyekuwa anacheza, lakini wewe sio mwanzilishi wa Singeli. Hebu tufafanue vizuri, yani iweke sawa hii.
Mara kwanza muziki ulikuwa unaitwa Kigodoro au vipi? Wakina Msaga Sumu walikuwa wanaimba laza. Swala Singeli lilikuwa alipo na lilikuwa halijulikani katika maisha ya muziki. Lakini baada ya kupata kitu Singeli, mimi ndo kanamchezesha yule mwanangu Kisingeli mpaka sasa hivi ndo muziki ukawa Kisingeli. Na watu walikuwa wanaupika muziki kwa sababu muziki Kisingeli muziki wa uni. Bora tupige vigodoro vyetu hivi hivi, muziki wa Kisingeli muziki wa uni. Ndio maana naweza akaimba mtu kigodoro akaja nikaja mimi nikaimba Singeli nikaona kana mimi naleta fujo. Lakini sasa hivi ndo muziki wa Kitanzania uliokubalika. Na ndio maana wote wanaimba muziki huo. Ushanisoma? Na ningekuwa Kimarekani mtu kama mimi ningekuwa na hela nyingi sasa hivi. Lakini wanaojifanya hawaamini kama mimi ndo mwanzilishi wa muziki, waache wasiamini.
Okay, unapoingia Instagram, au sio? Picha yako ya mwisho au video yako ya mwisho ambayo ulioposti, ukakutana na comment na kwambia kwamba Six Bullet sasa hivi uko kimya. Six Bullet achana na muziki. Unajibu vipi hiyo?
Yaani kwamba mtu anasema mimi naachana muziki kutokana mimi naweza kuugeuza muziki kuupeleka ninavyotaka mimi, sio kwangu. Ndio anaambia mimi naachana muziki anafeli kutokana mimi sina kazi nyingine, mimi kazi yangu muziki. Kama unavyoona hivyo nina duka hilo hapo hilo kwa sababu ya muziki. Ushanisoma. Na maana kwa sababu naachana muziki unakuwa na feli. Alafu mimi sio msanii. Yaani sitaki kwenda kwa juu, mimi nataka niwe hapa hapa katikati ndo napata hela. Ushanisoma, nikiwa juu nikija nikishuka na kuwa tayari nimekufa. Nikiwa katikati hapa naishi miaka mingi.
Bwana, nadhani mnamsikia na kumuona kabisa live au vipi? Dogo Dulla Six Bullet amesema moja ya mafanikio yake ya muziki wa Singeli amefungua duka kama hivi, au sio bwana? Ya duka kubwa na limewekezeka vizuri na kama tunavyoona. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha kwamba wasanii wa Singeli ambao labda machipukizi ambao labda pia walikuwepo alafu wakazima, wanasema kwamba muziki wa Singeli labda haulipi kama hivyo. Jamaa amefungua duka vitu kama hivyo. Bwana, duka hili limegharimu vipi hili?
Duka hilo naweza nikasema kwamba simamo haraka haraka ni kama milioni 20.
Bwana, kumbe muziki wa Singeli unalipa milioni 20. Ah! Bwana, bwana, kwa nini bwana, hebu waambie kwanza watazamaji ambao labda wanaweza wakabisha. Hii duka liko maeneo gani bwana?
Ile duka lipo maeneo ya Tip Top mbele lilichuma msikiti wa Kione.
Bwana, kwa kaamua ufungue mtaani kwako na vitu kama hivyo kwa ajili ya kwa kushow love mtaani au vipi?
Ya hapa ni nyumbani, afu hapa ni sehemu ya biashara, ndio maana nikafungua sehemu hii.
Okay, unaonyesha kwamba bado unapiga show kama hivyo, watu wanakukubali. Kwa nini sasa changamoto zipi ambazo unapitia wakati kumbe kama umeweza kufungua biashara kubwa kama hii, ulikuwa ushindi kutoa kazi mpya, kutoa video mpya. Kwa nini sasa hivi imekuwa kimya na vitu kama hivyo?
Yaani kwamba mimi muziki wangu ninavyopeleka tofauti na watu wanavyofikiria. Mimi muziki wangu siupeleki katika platform sana. Mimi naupeleka muziki wangu katika show. Kwa sababu mimi nina show kila siku, naweza nikapumzika Jumatatu, Jumatatu yenyewe nikichoka ndo napumzika. Ushanisoma? Na show nyingi. Na ndio maana sinajua kuna ni wageni namna gani sana huwa sipendagi.
Okay, tulivyopigaga ile interview ya nyuma, wapenzi watazamaji ambao walifuatilia ya interview yako, ulizungumzia ile swala kwamba kuhusu Kidene, si una nyimbo na vitu kama hivyo. Comment nyingi zilikuwa zikionyesha, zilionekana sana kukupinga. Sasa unafikiri ni nini? Issue kwamba kwa sababu Kidene naye sasa hivi amekuwa anakuja juu vitu kama hivyo, au issue kwa sababu hawajui story? Na pia hata Kidene pia alijaribu kukanusha, alikuwa anasema kwamba ile nyimbo ilikuwa ni ya kwake, then akakuuzia. Katika kukuuzia wewe ukumalizia hela. Sawa bwana. Kwa hiyo baada ya kuto kumalizia akaona kimya, yeye akaamua kuingia studio na kutoa kitu kama hicho.
Sasa baka anasema kaniuzia, na maana nyimbo ya nani hapo? Yaani swala mpaka kaniuzia, ina maana nyimbo si yangu. Kashaniuzia. Yaani alikuwa anaona ile nyimbo jinsi alivyorekodi na nilivyorekodi mimi, au sio? Mimi nilirekodi ile nyimbo ilikuwa kubwa zaidi ya ile pale. Na maana alipoenda kurekodi yeye karekodi haraka haraka, mradi atoe haraka haraka, sasa najua kaona. Na mimi naweza nikarekodi nyimbo nikakaa nayo miezi miwili nisiiachie. Shansoma. Nikasubiria comment kwanza za watu. Unajua nikipata comment ndo naachia nyimbo yangu. Lakini yeye alichokifanya kwamba amerekodi ile nyimbo akaiachia faster. Na Mungu alimsaidia, nyimbo kidogo ilienda, alimtambulisha na Enjoy ndo alimtambulisha Kidene, naweza kusema hivyo. Ni nyimbo yangu na kuna mashairi yangu na nikwambiaje mwanangu.
Kibuyu na Dogo Dulla Six Bullet nitajinyonga. Kidene nitajinyonga. Sijaelewa sasa hapo.
Yaani kwamba Kidene kama Kidene Nitajinyonga alikuwa ni nanili yangu yani. Utanisoma? Ya Nitajinyonga nilirekodi kwa Duke. Niliporekodi kwa Duke nikaiacha. Unajua mix ilikuwa sio nzuri. Nikaenda na Nale Music nikakutana mdogo wangu Kibuyu. Akaniambia brother, nyimbo mimi naweza kupita. Nikamwambia sasa nyimbo kanaweza kupita mdogo wangu, mimi sina mpango nayo au vipi? Inakuwa yako wewe, mimi nitakuimbia chorus na verse fupi. Akaniambia hapo tukapiga kweli nyimbo imeenda. Shanisoma. Dogo aliposikia naye kafanya kapiga yake imekufa. Ushanisoma. Yake imekufa. Wewe unasikia Nitajinyonga yake.
Kwani kati ya Nitajinyonga kwenu nyinyi ambao ulifanya wewe pamoja na Kibuyu na Nitajinyonga ambao ulifanya Kidene, ipi ambayo ilianza kutoka?
Ilianza kidogo Nitajinyonga yangu.
Yako wewe.
Yeah.
Bwana hivi kwa nini wasanii wa Singeli mnakupo mna ile mfumo wa kukopiana, lakini pia beats Za kujirudia rudia sana. Kwa nini hiyo inatokea sana? Kwani hamna uwezekano wa kufanya beats tofauti? Yaani utakuta mtu beat ya taarabu anaweza kaimbia wasanii 10, 20. Yaani haiwezekani tena kutengeneza mfumo mwingine wa loop zingine na vitu kama hivyo.
Yaani ndio maana kwa mimi hapa sasa hivi, mimi sasa hivi watu wananiita mwanamuziki. Mwanamuziki sio msanii wa singeli. Naona mimi ninapoenda katika show yangu napiga singeli, napiga miduara. Naweza nikaambia watu taarabu za zamani, ushanisoma. Na maana muziki wangu sitaki ubobee sehemu moja sana. Ushanisoma. Na mimi muziki wangu nataka nialikwe na kila mtu yani, kwamba ajua Dogo Dulla ninapomwalika na kitu fulani, ushanisoma. Ndio mimi jinsi ninavyotaka. Na maana tofauti na msanii wa singeli. Kama unavyojua Six Bullet aimbe msanii yoyote. Lakini kija mimi sijui nikwambia mwenyewe unajua, sijui nikwambiaje.
Okay, mimi nataka utupe akapela fulani hivi, au sio bwana? Nitupe mistari fulani hivi ya kapela fulani hivi ili watu waweze kuthibitisha kiufupi tu kwamba huyu bwana vocal yake haibebi studio wala haibebi na beat.
Unataka mistari kidogo hivi. Uhe mama o dada Latifa nisamee mke wangu. Mama o mama Latifa nisamee mume wako. Mwenzako japo na roho sitamani. Uwechunga sana penzi ukilichukia. Nipende mi wengine usitamani. Naogopa sana penzi ukili dunia. Na usinishushe samani. Na kisasi na kipenzi ukanikimbia. Mi mwenzako maskini mama. Sina nyumba gorofa na gari pia. Nikupeleke kijiji. Ukane sangara samaki ufurahie. Au kwa bibi Kibiti. Uvae sare madera wajione. Maneno ya wanafiki yasikufanye kipenzi unikimbie.
Bwana kama hivyo bwana, unasikia vocal ya Dogo Dulla 6 Bullet au vipi bwana? Dogo Dulla, mimi nataka sasa uongee na mashabiki wako ambao wanakutizama hivi sasa au vipi? Wategemee nini kutoka kwako? Unajua watu wamemiss sana zile kazi zako, au unajua mangoma makali, lakini pia video kali, lakini pia unawaahidi nini? Au sio bwana, atakupataje katika mitandao ya kijamii?
Bwana, mashabiki zangu nawaahidi, kutokana na malalamika sana sijaachia nyimbo muda mrefu. Kama umesikia Latifa, hii ni nyimbo yangu mpya. Nahitaji kuiachia. Lakini nataka niachie PG. Nataka niachie PG nyimbo 4 au 5 hivi. Au vipi, kwa niaba ya mashabiki zangu, kutokana na nyimbo nyingi sana. Ushanisoma. Nataka niachie nyimbo 4 PG au 5. Lakini katika swala video msijali, msijali mtapata. Naomba nivumilieni tu mashabiki zangu.
Okay, huyo ndo alikuwa Dogo Dulla 6 Bullet au vipi bwana? Mi kwa leo sina la ziada. Mtangazaji wako alikuwa ni mimi hapa Mo Flavor. Behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anasababisha unapata picha kali na video zilizokuwa bora au vipi? Ukoo wa Ngwenje TV umeamua kujisogeza karibu na familia yake ili kuweza kujumuika nao katika furaha na majonzi. So, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV, unapopata tukio lolote la kijamii unaweza ukapiga simu namba 0653379018 au 0735080800 kwa tukio lolote la kijamii, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV. Yep.